Mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Desemba 2021 umeongezeka kidogo kwa pointi za asilimia 0.1 kutoka asilimia 4.1 kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2021 hadi asilimia 4.2 kwa mwaka ulioishia mwezi Desemba 2021. Hii inamaanisha kuwa kasi ya mabadiliko ya bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi Desemba 2021 imeongezeka kidogo kwa hiyo asilimia 0.1 ikilinganishwa na kasi iliyokuwepo kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2021. Fahirisi za bei zimeongezeka kutoka 101.73 kwa mwezi Desemba 2020 hadi 104.92 mwezi Desemba 2021. Kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa taifa kwa mwaka ulioishia mwezi Desemba 2021 kumechangiwa na kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa baadhi ya bidhaa za vyakula na bidhaa zisizo za vyakula. Baadhi ya bidhaa za vyakula zilizochangia kuongezeka kwa mfumuko wa bei ni pamoja na mchele kwa asilimia 2.6, unga wa mtama kwa asilimia 2.8, nyama ya ng'ombe kwa asilimia 6.4, nyama ya mbuzi kwa asilimia 8.3, mayai kwa asilimia 4.8, viazi kwa asilimia 5.3 na vinywaji baridi kwa asilimia 5.1. Kwa upande mwingine, baadhi ya bidhaa zisizo za vyakula zilizoongezeka bei kwa mwezi Desemba 2021 zikilinganishwa na bei za mwezi Desemba 2020 ni pamoja na vinywaji vikali na tumbaku kwa asilimia 2.2, mavazi na viatu kwa asilimia 4.5, kodi ya pango kwa asilimia 4.4, vifaa vya ujenzi kwa ajili ya ukarabati wa nyumba za makazi kwa asilimia 7.7, gesi kwa asilimia 5.5, mkaa kwa asilimia 3.4, mazulia kwa asilimia 9.2, huduma za usafiri wa abiria kwa njia ya reli na barabara kwa asilimia 3.9, huduma ya chakula na vinywaji kwenye migahawa kwa asilimia 4.7 na huduma ya malazi kwenye hoteli na nyumba za kulala wageni kwa asilimia 6.6. Vile vile, mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwaka ulioishia mwezi Desemba 2021 umeongezeka kidogo hadi asilimia 4.9 kutoka asilimia 4.4 kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2021. Kwa upande mwingine, mfumuko wa bei ambao haujumuishi bidhaa za vyakula na vinywaji baridi kwa mwezi Desemba 2021 umepungua hadi asilimia 3.9 kutoka asilimia 4.0 ilivyokuwa kwa mwaka ulioishia mwezi Novemba 2021. Mfumuko wa bei ambao haujumuishi vyakula visivyochakatwa, nishati na bili za maji, ile core inflation kwa mwezi Desemba 2021 umepungua hadi asilimia 4.6 kutoka asilimia 4.7 ilivyokuwa mwezi Novemba 2021.
Tunaposema ya kwamba bei za bidhaa zinapanda, bei za bidhaa zitakuwa zinapanda, lakini sio kwa ile kasi kubwa, inakuwa ni ile kasi ya wastani. Na vile vile ujue kabisa ya kwamba ukiwa huna mfumuko wa bei, ina maana vile vile kuna athari katika uchumi, kwa sababu bei zinatokana na mabadilishano ya bidhaa na huduma. Huduma fulani umeipata kwa kiasi fulani na huduma fulani umeipata kwa kiasi fulani. Na ndio maana tunaona ya kwamba serikali inakuwa na projects nyingi ya kusupport zile sekta za kiuchumi ili kusudi kuwa na uvumilivu katika hizo baadhi ya bei na vitu vingine. Ukiangalia hapa kwa kipindi cha nyuma, nafikiri ilikuwa ni Julai baada ya bunge la budget, nafikiri wengi tulisikia, si ndio? Mheshimiwa Rais aliunda ile tume kwa ajili ya kureview zile bei za mafuta baada ya kuonekana zinafanya nini? Zinapanda kwa kasi sana. Hiyo zote ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba ule mfumuko wa bei haufanyi nini? Hauendi juu.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.